Habari za asubuhi mtazamaji wa Simulizi Media. Taarifa za hivi punde ambazo zinafikia dawati letu la habari ni kwamba Rais William Ruto sasa hivi ajipanga kuwafuta kazi majaji 10 kutoka Mahakama Kuu ya Kenya, huku makabiliano kati ya idara ya mahakama na maafisa wakuu yakiendelea. Ripoti sasa hivi zimeibuka kuwa Rais William Ruto ameelekeza macho yake kwa jumla ya majaji 10 anaotaka watimuliwe kutoka kwa idara ya mahakama. Rais William Ruto amedaiwa kuwahusisha 10 hao na kashfa mbalimbali za ufisadi, huku akipanga kuanzisha mashambulizi kamili dhidi ya majaji hao 10 na kutaka kuwafuta kazi ambao majina yao yamehifadhiwa. Rais William Ruto anadai amewapa wandani wake na wasimamizi wake maagizo thabiti juu ya hatua zinazofuata za kuchukua katika mpango huo mpya. Kama inavyodaiwa na vyanzo vilivyo karibu na maeneo ya mamlaka ya Rais William Ruto, amewaamuru wasimamizi wake kuanza kukusanya ushahidi wa ufisadi dhidi ya majaji hao 10. Ushahidi huu utawasilishwa mbele ya tume ya utumishi wa mahakama katika ombi rasmi la kutaka majaji hao waondolewe afisini. Inadaiwa kuwa mmoja wa majaji waliowekwa wakfu ni mtu wa karibu wa rais wa mahakama ya juu ya Kenya Bi Martha Koome. Majaji wengine walioteuliwa kuachishwa kazi ni majaji wakuu ambao hivi karibuni wamefanya maamuzi yenye utata dhidi ya sera muhimu za serikali zake Rais William Ruto. Zaidi ya hayo, rais anadaiwa kuwajulisha wabunge wote wa Kenya Kwanza na viongozi wengi kuacha kutoa maoni yao kuhusu masuala ya mahakama. Ruto anataka suala la mahakama liachwe mikononi mwake peke yake na naibu rais Rigathi Gachagua. Anahofia kuwa wabunge wataleta siasa nyingi na kuharibu vita vyake dhidi ya ufisadi katika idara ya mahakama. Nikirejelea gazeti hilo lililochapishwa sasa hivi mtandaoni, kama unavyotazama, lilisema 10 judges in Ruto crosshairs in heightened war on courts. Hata hivyo, tume ya utumishi wa mahakama inasikiliza masuala yoyote ya kinidhamu yanayotolewa dhidi ya majaji hao 10. Mtu anapowasilisha malalamiko, kumradhi, uchunguzi wa kina na kesi hufanywa ili kubaini kama mashtaka yake ni ya kweli. Ikipatikana na hatia, JSC inapendekeza kwa rais kuzingatia kuondolewa kwa jaji afisini kati ya siku 14. Mtazamaji, furahia kulike video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi kila siku kama hizi.